Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas imesema zaidi ya Wapalestina 700 wameuawa na mashambulizi ya anga ya Israel katika ukanda wa Gaza katika muda wa saa 24 zilizopita. Kwa mujibu wa shirika la BBC, jeshi la Israel lilisema lilishambulia maeneo 400 likiyalenga majeshi ya Hamas na kuwaua makamanda kadhaa wa Hamas ndani ya saa hizo. Pia ilitangaza kwamba haitapunguza mashambulizi yake licha ya Hamas kuachiliwa huru mateka wengine wawili wa Israel. Theluthi moja ya hospitali za Gaza hazifanyi kazi tena kutokana na uhaba wa umeme, dawa na wafanyakazi pamoja na uhaba wa maji safi. Israel ilianzisha kampeni yake ya kulipiza kisasi dhidi ya kundi la Hamas kujibu shambulio la kuvuka mpaka Oktoba 7 ambapo takriban watu 1400 waliuawa na wengine 222 walichukuliwa mateka. Na takriban watu 5800 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo kulingana na Wizara ya Afya. Wizara hiyo ambayo inasimamiwa na Hamas imesema kuwa ndio matukio mabaya zaidi ya saa 24 za vita kufika sasa, huku watu 704 wakiripotiwa kuuawa wakiwemo watoto 305, wanawake 173 na wazee 78.